Kutekeleza majukumu magereza, nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Kufanya finishing nyumba karibu zote nchi nzima ambazo tulijitolea. Nyie mkupata hizo fedha sababu hamkutaka maendeleo. Udongo siko nyuma tu hapo chini. Fedha tofali inashindikana. Alafu hamfyatui nyinyi wafungwa. Wafungwa si wapo? Tatizo liko wapi? Mmeridhika na maisha mnayoishi, si ndio? Mtumia wafungwa, fyatueni tofali. Anzeni kujenga. Mnafika mahali serikali inakuja inawasaidia finishing, mnakaa kwa nyumba nzuri. Lakini mmekaa. Kaja leo CGP basi tumwambia tujengee nyumba. Nchi nzima mahitaji ya nyumba ni makubwa. Haiwezekani kwa wakati mmoja nikaweza kujenga, haipo. Na serikali inalijua hilo. Lakini mkianza ni rahisi kufanya finishing. Kwa hiyo naondoka na wachia maagizo, mfyatue tofali za kutosha. Tumalize hii ngome, tuanze kujenga nyumba za kwetu wenyewe kuishi. Sawa?
Ndio afande.
Fanye kazi kwa weledi. Fanye kazi kwa sheria, kanuni, taratibu. Na kisha muda wote tunakuwa na nidhamu ya utendaji ndani ya jeshi. Mmenielewa?
Ndio afande.
Haya, ya kwangu ni hayo.
Hiyo ilikuwa ni kauli ya Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka aliyoitoa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2023 muda wa saa 7:10 mchana akiwa katika gereza la Kilimo na Majani mkoani Mtwara. Ikumbukwe kuwa mapema mwezi wa 7 mwaka huu, mkuu wa jeshi katika kutimiza majukumu yake ya kila siku alifanya ziara kutembelea magereza yaliyoko katika mikoa ya Kusini ikiwemo Lindi, Mtwara na Ruvuma. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza
katika majukumu,